Naibu Waziri, Kaimu Katibu Mkuu na management ya wizara na watumishi wote, niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri leo. Tukiwa Zanzibar nilisisitiza sana umuhimu wa kupata utekelezaji wa mawasiliano kwa umma wa wizara ukiwa integrated na vitengo ambavyo vinashughulikia jukumu hili upande wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hili ni namba moja kwangu. Tunakubaliana wote kwamba tunahitaji la kuboresha mawasiliano kwa umma kwa maana ya public engagement. Sasa nimeambiwa tuna waambata na nimefurahishwa sana na huu mfumo wa wizara na vyombo. Kumbe tuna watu ambao ni bridge kati ya wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa waambata hawa, mimi nitapenda nijue hiyo bridging inafanyikaje, kwa sababu ni watu ambao ni kiungo muhimu na nitegemee mtakufanya kazi usiku na mchana kufanya hiyo bridging ili kuhakikisha kuna kuwa na flow of information back and forth kwa weledi na utimamu mkubwa. Kwa hiyo nitatarajia sana kuona mkiwa kwenye top kwenye mambo yenu, kwa sababu mnajua na ndio maana mmewekwa hapo. Na hata nitakapokutana na wakuu wa vyombo nitapenda kujua na wao wanatizamaje kuhusu hiyo bridging, na nyinyi kama tumewaweka katika hiyo nafasi ili mtusaidie kufanya hizo linkages. Kwa swala la mawasiliano na habari, ni hapa nimtambulisha mkuu wa kitengo mawasiliano na habari kwa wizara na vyombo na taasisi. Hii kitengo ningependa kipewe, kiwezeshwe ipasavyo ili kuweze kutimiza hayo majukumu. Lakini nimesikia kuna idara ya malalamiko, na wakati unasema mkurugenzi ukasema ni mrejesho, lakini una coordinate wizara na taasisi zake. Hii idara nitaitizama kwa jicho lenye darubini kali. Umenielewa? Kwa hiyo nitapenda nikae na hii idara na katibu mkuu andaa nijue mmejipangaje kwenye hilo, mnapungukiwa nini, mnakwama wapi, lakini lazima mjistreamline kuhakikisha kweli mnashughulikia malalamiko na mnatoa mrejesho. Na mkikaa vizuri mtagundua hawa mnawahitaji sana upande wa mawasiliano. Kuna malalamiko mengine yanakuwepo kwa sababu hamna taarifa sahihi au taarifa imechelewa, mtu analalamika. Kwa hiyo ni mkurugenzi wa inaitwa idara gani?
Ni kitengo, Mheshimiwa Waziri, kitengo cha kushughulikia malalamiko.
Ni kitengo.
Ndio.
Mimi ningependa ikiwezekana wewe ndio huo naomba likizo kwamba malalamiko umeyapunguza mpaka kiasi kwamba huna kazi. Lakini kama ni kitengo cha kukusanya malalamiko, ikiwa ni lengo la kukusanya, then we are failing from, yani inaitwa dead on arrival. Wewe ujikite kwenye yani kupunguza malalamiko kwa kadri inavyowezekana. Siwezi kusema mpaka sifuri, lakini lengo lako isiwe ni ku accumulate, yani mimi nakusanya tu. Ukiona anakusanyika ina maana kuna tatizo mahali. Kwa hiyo hii kitengo nitakitizama kwa darubini kali sana. Ningependa kukaa nao yani bilateral niweze kujua namna ambavyo kitengo hiki kimejipanga na viko related na mengine ambayo nimeyasema hapo awali.